Kipute cha Safaricom Chapa Dimba kimetua kisiwani Mombasa kwa fainali za ukanda wa Pwani zitakazogaragazwa katika uwanja wa Mbaraki siku ya Jumamosi na Jumapili. Timu nane za wavulana na ama nne za wavulana na nne za wasichana zimefuzu kwa nusu fainali zikiwakilisha kaunti za Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na Tana River. Kampuni ya Safaricom ikitumia mechi hizi kutambua na kulea vipaji katika soka miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 16 na 20.
Bila shaka uga ni wa Mbaraki kisiwani Mombasa, uga ambao utaandaa kipute cha Safaricom Chapa Dimba ukanda huu wa Pwani kuanzia kesho na Jumapili katika fainali za kipute hicho kuchagua ni nani atakayepeperusha bendera ya ukanda huu katika fainali hizo za Safaricom awamu ya kitaifa. Timu ambazo zimefuzu kwa mgaragazano wa kipute hiki cha Safaricom ukanda wa Pwani ni pamoja na Gunners kutoka kaunti ya Tana River, King Loyo kutoka kaunti ya Lamu, Bandari Youth kutoka kaunti ya Mombasa na Bahati Juniors kutoka kaunti ya Taita Taveta kwa wavulana. Wasichana ni pamoja na Bull Starlet kutoka kaunti ya Kilifi, Wenje Secondary kutoka Tana River, Ukunda Starlets kutoka Kwale na Changamwe Ladies kutoka kaunti ya Mombasa.
Ni mfano tu wa kina Violet Nanjala Wanyonyi, Harambee Starlets. Kwa upande wa kina dada tumeshuhudia kina Benson Omala ambaye ni mchezaji wa Gor Mahia, mfungaji wa magoli mengi zaidi wakitokea katika mashindano haya. Kwa hiyo ni hongera kwa Safaricom na tunatarajia kwamba fainali za Mombasa zitakuwa ni fainali ambayo kwamba zitafana zaidi.
Sababu tunao vijana kutoka Lamu, kuna wa Tana River. Kwa hivyo tunajaribu kama kampuni ya Safaricom najaribu kile tuwezalo tuweze kufika mashinani, ndio tuweze kuchukua hizi talanta na tuweze kuimarisha talanta. Kwanza mje tuweze kushangilia timu yetu ya Bandari Youth, tuweze kushangilia timu yetu ya Changamwe. Kwa hivyo mashabiki wa Mombasa, kwenye mnaweza tembea kufika hapa uwanjani, mmekaribishwa. Kama Safaricom si husema our purpose is to transform lives. Na tukiangalia kutoka hapo mashinani, mama mboga ndio wengi, watu wa bodaboda ndio wengi. Wakiweza kujiimarisha through those hiyo financial literacy na digital literacy, tumeinua jamii sababu wataweza kupanda hiyo ngazi kidogo, na hivyo hivyo jamii yote itaweza kuinuka.
Kwa mengi zaidi, bila shaka usikose kutegea kituo chako nambari 1 Radio Citizen, ambapo utapata matangazo haya moja kwa moja nikiwa na mwenzangu Beki Mwamburi, ni beki wa kupanda na kushuka huyo. Kutoka uwanja wa Mbaraki mjini Mombasa, mimi ni Steve Shitera.